Ikiwa ni kielelezo cha watu na mazingira yao na utamaduni wao na mawazo yao, namna ambavyo Mnyamwezi wa Mwanza anaangalia maisha yake, ukiacha lile ziwa Victoria kwa mfano, au na kilimo ambacho hakilimi kwetu sisi Zanzibar, lakini mengine tutakuwa tunafanana pengine anapokuwa tunapotafsiri viazi na mhogo wetu sote tunao na kadhalika, na jua linamaanisha nini kwetu si mvua, kwa sababu ni yale yale masika na kaskazi na vuli na mchoo, mazingira ambayo tunayo sote. Kwa hivyo kuna ukaribu wa tafsiri, kwa sababu tafsiri si kitu ambacho kinasafirisha neno tu. Ukitafsiri hasa hii tafsiri ikidhi, basi usafirishe na hisia na muktadha ambao tafsiri yenyewe inachukuliwa. Ndipo ambapo ni shida kutafsiri kutoka, navyodhani mimi, kutoka lugha hizi ambazo ziko mbali na jamii ya Kiafrika na kuja katika lugha za Kiafrika au kutoa Kiafrika kwenda lugha nyingine, kwamba unapotoa kwa mfano kusafirisha fikra, wazo, hisia kutoka Kiswahili kwenda Kiingereza, nimezungumza sasa hivi na mwenzangu mmoja hapa kwamba inakubidi kwanza uteseke mateso ya kutafuta neno gani linafaa hasa kuweza kuelezea winter. Kwa mfano, maana kwa mzungu winter ni pamoja na snow, pamoja na miti kukauka, kupoteza majani yake, maisha kuvurugika, pamoja na kukasirika pia. Kwa Mpemba mimi na kwa Msukuma na Mnyamwezi, kwa wetu sisi tunaposema winter kipupwe haimaanishi yote hayo. Ni pengine inawezekana ni hali ya hewa kidogo tu, tunaposema kwamba pengine tutaongeza koti kidogo la kuongeza katika mwili, lakini hatubadilisha mengine katika maisha yetu. Labda pengine usiku tutakapokuwa tutakumbatiana zaidi tu, lakini haitobadilisha mengine katika maisha yetu. Sasa kusafirisha hisia na mawazo na muktadha baina ya tamaduni ni kazi kubwa kulikoni ikiwa wale ambao unasafirisha hayo mawazo na hisia mnakaribiana kitamaduni. Kwa hivyo nadhani kwamba tafsiri baina ya lugha za Kiafrika ya nafasi kubwa ya kupeleka maana na ujumbe halisi kulikoni tafsiri baina ya lugha ya Kiafrika na lugha ambayo si ya Kiafrika. Kwa mfano katika lugha nyingi za Kibantu ambazo au zina asili ya Kibantu hazitofautishi baina ya mwanamke na mwanamume katika vitenzi vyake. Ninaposema kwamba Ana amekuja na Christopher amekuja, sipaswi kusema nitakapoendelea kwamba she came and he came. Nitasema tu kwamba amekuja, kwa sababu ile yeye inawakilisha wote wawili, mke na mume. Sivyo ilivyo kwenye lugha nyingi za kigeni, Kiingereza, Kifaransa, Kijerumani, Kiarabu, lugha ambazo pengine nafahamu kidogo kuhusu yake. Kwa hivyo unakuta kwamba ukaribu sio tu wa kimantiki wala sio tu ukaribu wa kitamaduni, lakini pia pana ukaribu wa kimuundo wa lugha. Pana ukaribu wa sentensi, miundo ya maneno yanavyounganika, yanavyoachana, tunavyounganisha, tunavyotenganisha na kadhalika kadhalika. Si kwamba yamefanana, lakini pana mkaribiano ambao unakufanya kama mtu unayetafsiri kuona pana njia ya kupita rahisi na ya kuweza kuwasilisha ujumbe ambao umekusudiwa katika lugha chanzi kwenda katika lugha ambayo inalengwa. Kwa hivyo bado nabakia katika wazo kwamba tafsiri ndani ya lugha za Kiafrika ambazo ni za kundi moja ni rahisi na inaweza kuwasilisha ujumbe uliokusudiwa katika lugha ya asili vyema zaidi kuliko ni tafsiri kutoka lugha moja ya Kiafrika na lugha nyingine ya kigeni, lugha ya kigeni ambazo zimepishana kwa mambo mengi sana kabisa.